Tunakwenda kwake Nancy Kering kutoka kaunti ya Kajiado akituarifu mengi kuhusu mada yetu ya leo kwenye taarifa ifuatayo.
Wana haya ya kusema na Citizen kuhusiana na suala la uavyaji mimba. Karibu ndugu, tueleze kwamba uavyaji mimba umekithiri sana katika nchi yetu. Kwako maoni yako ni yapi? Kitizama pale.
Karibu sana
Tazama pale.
hapa Kajiado. Maneno ya kuavya mimba hiyo biblically imekatalika, hata kulingana na utamaduni wetu haijakubalika kamwe. Kwa hivyo tungewasihi tafadhali, kama hiyo tendo imefanyika, kama mtu amepata mimba, sio makosa. Kama imefanyika kimakosa ni sawa. Ile kitu inafaa ni tushikane, wazazi, walimu na serikali. Kuavya mimba ikataliwe kabisa.
Pia wacha tupate maoni ya vijana hao, watueleze maoni, wana yapi ya kusema na Citizen.
Sisi kama wakazi wa Kajiado tumeona hiyo abortion is a crime, na wasichana wetu wanapotoa hiyo mimba ni kama wanajipea kitanzi, wengine wanakufa kwa hiyo kakati ya kutoa mimba, wengine wanakunywa sumu wakidhani ni kitu ya maana ya kutoa mimba. Na tena haswa pali mingi inachangia ni madaktari. Madaktari wengi humu Kajiado County wanafanya wasichana watoe mimba, wanakuadvise ama vijana akimpatia mtoto wa shule mimba, anamchangia aenda atoe hiyo mimba ndio asijulikane na wazazi wake. Ingali hatuoni sisi kama vijana kuwa huyo msichana akitoa mimba na wewe ndio ulimpatia hiyo mimba na ukamwambia atoe, ili hali hiyo ni dhambi kwenu wote wawili.
Abortion is a crime. Na si vizuri kama wazazi ama kama mtoto wako umepata ball, jaribu wazazi wote, both wazazi wa kijana na wazazi wa chali na wademu, waende wakae pamoja waongee kuhusu hiyo, lakini abortion sisi hatuisupport kamwe.
We una maoni yapi kuhusiana na swala hilo?
Mi kama mzazi naonelea msichana anaweza kuwa amefanya harusi kubwa, halafu baadaye
Utaangalia hii kamera.
anakuja kukosa mtoto baadaye, na huwezi jua manake anaokuwa akiwa mdogo alitoa mimba. Na hii mambo na mimba hata sisi wazazi saa zingine tunachangia. Juu wakati mtoto wa msichana amepata mimba na unataka asome, unaada unamtoresha pale mimba ndio aendelee na masomo yake. Sasa baada ya kufanya harusi na yeye kijana mwenye amemwoa hajajua kama msichana alitoa mimba yake. Sasa inakuja baadaye unakuta huyu msichana hana mimba, hana mtoto. Sasa hiyo hatuoni kama ni mzuri. Na pia mahospitali hizi private private zinachangia. Ama sisi kama wazazi tunachangia na kuwa mtoto akiwa shuleni unamnunulia pills ndio asipate mimba. Mi kama mzazi naonelea hiyo sio mzuri.
Nikiongezea maoni ya huyo, kwa jina naitwa Nancy Wanjiru wa Maitha. Nikiongezea kwa maoni ya huyo mama ametoka hapa, ni kweli, sababu sisi wazazi tumekuwa watoto wanatuomba pocket money, tujali hiyo pesa wanapeleka wapi. Mwishowe msichana anaenda shule, tuseme hizi pesa anajua amebeba mimba, anaenda anafanya abortion. Akifanya abortion, mwishowe mtoto anarudi nyumbani, anaanza kubreed. Akianza kubreed, mtoto anafariki bila wewe kujua mtoto wako amefariki. Kisha au hospitali siku hizi unaenda hospitali mingi unawekwa vitu sijui anaweka wapi. Ukiwekwa unaambiwa enda nyumbani itatoka. Ikitoka wewe ndio una bleed, wewe ndio una lose. Kuna kuwa na pia hiyo amechangia kuhusu maharusi. Unaoa msichana ujui ametoka kwa jima, amefanya nini? Mnaendelea na msichana, tuseme msichana alikuwa ametoa mimba mbili tatu. Wewe unakaa msichana apati mimba, unamaliza miaka 5 msichana apati mimba. Tuseme ni abortion alikuwa amepata na labda alikuwa amepatiwa hiyo yai moja. Unajua hii mili yetu tumepewa kila mtu mayai yake. Labda alipewa mayai moja na amefanya hizo zote. So nachangia, naona hizi si poa kwa wazazi, daktari plus sisi wawili, sababu sisi, mimi ndio natoa pesa, daktari ndio anatoa. So mimi na daktari, makosa ni ya mzazi na daktari.
Haya ni maoni kutoka wakazi wa Kajiado kuhusiana na swala hili la uavyaji mimba. Nancy Kering, kaunti ya Kajiado.